Mheshimiwa Priscus Tarimo atakuwa mchangiaji wetu wa mwisho.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hii ya kuwa mchangiaji wa mwisho, na mimi nitajitahidi sana niende kwa haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niwapongeze wizara kwa juhudi zao, haswa Mheshimiwa Waziri, manaibu waziri wake, kwa kweli wako field muda wote, na mimi nimekuwa nikiwafikia mara kwa mara. Niwashukuru pia watendaji, ikiwa ni pamoja na katibu mkuu na Dr. Ntuli ambaye anashughulikia masuala ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niongelee yale ambayo tumeshafanya haswa kwenye barabara, ambapo sisi tuna mradi wa TACTIC kwenye jimbo la Moshi mjini ambayo ilichelewa kwa mwaka mmoja, lakini tunategemea watalisukuma ili mwaka huu basi liweze kuanza. Lakini pia kwenye hospitali ya wilaya kuendana na jiografia yetu tulishapewa milioni 500, lakini kutokana na ufinyu wa maeneo sisi tunajenga gorofa, tumeleta ramani kwao, wameshapitisha. Tuliomba watuongezee ile hela ya kwanza ili basi ile hela ya kwanza kitu kitakachowekwa pale kiweze kuonekana. Lakini pia kwenye kituo cha afya wametupa milioni 250. Naibu Waziri Silinde alikuja, aliona namna tunakwenda kwa kasi, tunaomba basi ile 250 ya kumalizia nayo iweze kufika ili tuweze kukamilisha kwa haraka. Hali kadhalika kwenye shule ambayo tunaijenga kwenye kata ya Msaranga, ile milioni 470 tumeifanyia kazi vizuri. Tunaomba sana, sisi tumejipanga kwa kutumia nguvu za wananchi tuanze kuongeza mabweni. Sasa tunaomba juhudi hizo za wananchi zikianza, kwa sababu kata ile iko pembezoni, basi serikali iangalie namna ya kutuongezea ili basi tuweze kuwa na mabweni. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeenda kwenye swala la wamachinga. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa hatua aliyochukua kwa ile incident ya Mwanza. Lakini nimwambie maeneo yote yenye wamachinga kumekuwa na tabia hiyo ya kuwanyang'anya watu vitu, na sidhani kama ni njia nzuri. Nitatoa mfano. Kule Moshi kuna watu walikuwa wanauza mabegi, walinyang'anywa, na wanapofanya ile operation wanachukua maeneo yote. Sasa inapokuja kwenda kuwarudishia vile vitu wanavyovichukua, hawaandiki vitu gani ni vya nani. Tunawapelekea wale wamachinga umaskini, na sioni sababu ya kufanya hivyo. Mchango wangu au mawazo yangu, Mheshimiwa Waziri, ni vizuri muwatumie wenye vitu wa serikali za mtaa kwenye hizi operation. Wanawafahamu wale watu na vitu vyao, ili vinavyochukuliwa baadaye itakapobidi kuwarudishia basi warudishiwe vitu vyao. Lakini kuvichukua na kupotea ni sawasawa kabisa na kusema kwamba serikali inawanyang'anya wananchi mali zao. Lakini hata kwenye kuwapanga, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naamini tukiweza kuwatumia wenye vitu wa serikali za mtaa tunaweza kuwapanga vizuri badala ya kuwa na zile operation za kuwanyemelea, kuvunja na kuchukua vitu vyao kuvipoteza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye masoko tumekuwa na incident za kuwaka moto masoko mbalimbali. Nina wazo mimi ambalo nadhani linaweza likasaidia. Kwa nini tusibadilishe mtindo wa ujengaji kwenye masoko haya ambayo sio rasmi? Badala ya kutumia mbao tutumie chuma ili kupunguza hii matatizo yanayotokana na moto ambao unajitokeza mara kwa mara. Kule Moshi imetokea, lakini bado watu wanarudia kujenga kwa kutumia mbao. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naomba hilo mliangalie. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mradi wa kimkakati wa stendi pale Moshi. Mradi ule umesimama kwa muda mrefu. Ningeomba Mheshimiwa Waziri, unapoenda kuhitimisha uangalie namna ya kusaidia miradi hii ya kimkakati ambayo ilikuwa kwenye halmashauri. Stendi yetu ya Ngaka Mfumuni imesimama na hakuna kinachoendelea. Mheshimiwa
Taarifa mwenyekiti.
Mwenyekiti, ninaomba niende kwenye
Taarifa, watu kuna taarifa?
Taarifa. Mtemvu, taarifa.
Mheshimiwa Mtemvu, Mheshimiwa Issa Mtemvu, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nimpe taarifa mzungumzaji wakati anamalizia kuzungumzia juu ya masoko ya kimkakati pamoja na stendi. Tunalo soko ambalo ni sambamba na stendi pale Mbezi Luis ya Magufuli. Mpaka sasa tunatambua stendi ile inaingiza takriban bilioni 50 za Watanzania za ndani, lakini bado haijakamilika kwa sababu ya VAT na kadhalika, baada ya kutokea kwenye jiji kuja ndani ya halmashauri ya wilaya ya manispaa ya Ubungo. Tunawaomba sana ili ile fedha za Watanzania zikatumike zikawe na tija, basi ni vizuri muhakikishe stendi ile inakamilika ili iweze kuleta tija sana.
Mheshimiwa, ni taarifa sio? Aha, sawa. Unapokea taarifa Mheshimiwa Tarimo?
ninaipokea tu kwa sababu ni ndugu yangu huyu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeomba niende pia kwenye swala la kupanga miji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili linahusisha wizara mbili. Mfano wa Moshi, tulishafanya vikao na wilaya ya Hai pamoja na Moshi Vijijini kupanua maeneo. Sasa kwa sababu inahusisha TAMISEMI pamoja na Wizara ya Ardhi, imeendelea kuwa na mkwamo mkubwa, na matokeo yake ni nini? Yale maeneo ambayo tulikuwa tupanukie yameendelea kujengwa bila mpangilio, kwa sababu kule hakujawa mjini. Kwa hiyo kumekuwa na slums zinatokea kule, na baadaye tukija kupanua mji basi tunaenda kurasimisha maeneo ambayo hayatakuwa na miundombinu yote. Sioni ugumu wa kuongeza yale maeneo ya kiutawala, na iwe hivyo kwa miji yote ambayo inakuwa, tuwe tuna plan ahead badala ya kuwa na slum ambazo kila mara tunazirasimisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala ambalo liko TAMISEMI lakini linawahusisha pia ajira, watu wa bodaboda. Mheshimiwa Mwenyekiti, bodaboda ni ajira rasmi, na kama ni ajira rasmi ni vizuri wale watu waendeshaji ambao ni sio wamiliki na wale ambao ni wamiliki wanaendesha waweze kuingizwa kwenye mfumo wa WCF kwa kuwatumia TAMISEMI. Kwa nini nasema hivyo? Hawa watu ndio wanapata ajali sana, na wakipata ajali wamekuwa ni mzigo kwenye matibabu yao. Wangeweza kurasimishwa wakawekwa kwenye mfuko ule wa WCF, wanaweza kutibiwa na kupata fidia pale wanapopata ajali, badala ya hali ilivyo sasa ambao wanakuwa mzigo kwa serikali. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na watu wengi kuongezea posho madiwani pamoja na wenye viti ni la muhimu sana, lakini tuangalie kwa upana wake. Isipokuwa ningeomba pia swala la ajira hizi mpya tuangalie zile kada za walimu pamoja na watumishi wa afya, haswa wale ambao tayari wanajitolea kule ili waweze kupata kipaumbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante.